Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amenionea sana, amenionea sana. Siku 15 unamuondoa mbunge, siongeza hata kuvumilia basi kwamba kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa tu bunge linakwisha, kwamba jamani, hebu wacha tumalize kwanza bunge, atatumikia hicho kifungo baadaye. Kama ilikuwa lazima ni azibu kunikimbiza kabisa, finance bill inapitishwa, mimi namtafsirije? Tafsiri yangu sinakuja kwamba kwa sababu alijua kwamba kuna mambo ambayo siyataki kwenye finance bill, anataka niondoke, si ndio maana yake? Kwa sababu kuna mambo ambayo nataka nishauri serikali kwa nguvu kubwa iyabadilishe kwenye bajeti, ananifukuza mapema ili nisipate hiyo nafasi ya kusema. Na bahati mbaya, bora hata kama ningekuwa kweli nimekosea, lakini kunitungia makosa hayamo kwenye kanuni, hayamo kwenye sheria yoyote, ya kwake tu ya kutunga kichwani. Siwezi kukubali hiyo, siwezi kukubali. Haya yote yamefanyika, lakini tumesimamia mbolea zisiuzwe kwa bei kubwa, umeme, gesi, mafuta, ngano, sukari, mafuta ya kupikia, vifaa vya ujenzi. Kulalamika kupanda kwa bei katika maeneo haya, tunapata hasara kama taifa. Kuyasimamia haya, wananchi wapate mbolea kwa bei nzuri, wapate mbolea bora, wapate sukari kwa bei nzuri, wapate vifaa vya ujenzi kwa bei nzuri. Ndio makosa yangu ya kufukuzwa bungeni, mpaka nifukuzwe bunge kwa makosa ya kusingiziwa. Kusimamia serikali kuhakikisha kuwa wafugaji wanaoonewa walioshinda kesi mahakamani ng'ombe zao warudishiwe, ndio kosa langu. Kuitaka serikali mikataba 43 ya rasilimali za nchi ambayo sheria inataka lazima ziwasilishwe bungeni, lazima ziwasilishwe bungeni kwa mujibu wa sheria ya rasilimali pamoja na ile ya ETI inavyotaka. Nalo hilo ndio kosa langu la kufukuzwa, yaani kusimamia hivyo. Sheria yetu siko very clear kwamba mikataba yote inayohusu rasilimali za nchi lazima ingizwe bungeni. Sheria imesema, hajasema Mpina na hajatunga na Mpina. Mimi nachotaka tu hizo sheria za rasilimali zilizoingiwa na serikali ziingie bungeni kama sheria inavyotaka. Kosa langu nini? Yaani kusema hivyo ndio nifukuzwe bunge? Tena nasema yaliyoandikwa kwenye sheria, wala sio kwa utashi wangu, ndio nifukuzwe bungeni. Kusimamia uandaaji na utungaji wa sheria ya manunuzi mwaka 2023. Wewe ndio mliona mjadala bungeni pale karibia nusu saa. Nilimove schedule of amendment nyingi za kuhakikisha kwamba serikali inatunga sheria nzuri ya manunuzi, tupate sheria nzuri kwa manufaa ya Watanzania. Ndio kosa langu. Si sheria ililetwa kujadiliwa na kushauriwa? Sasa sheria ndio makosa yangu ya kufukuzwa mpaka bungeni. Kusimamia haki ya wakulima, wafugaji, wavuvi, kuhakikisha kwamba wanapata bei nzuri, wakulima wa korosho, pamba, tumbaku, chai, mazao ya mifugo na uvuvi. Ndio kosa langu, si ndio? Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kama sikosei. Nimetafakari, lakini juzi hapa situliwaambia serikali kwamba hii swala ya kikokotoo, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, hili swala la kikokotoo halijarekebishwa, wabunge wote tutoke nje, tumwache waziri mkuu na mawaziri wapitishe bajeti. Serikali simerekebisha? Wafanyakazi sasa hivi si wanafurahi? Tumesimamia mishahara ya wafanyakazi, madai ya wafanyakazi, kuhakikisha kwamba watumishi malipo yao ya halali yanalipwa. Sasa hivi serikali inalipa na inafanya vizuri sana. Wafanyakazi wanalipwa kwa wakati, akienda likizo analipwa, madai ya nyuma yamelipwa, na tulisimamia serikali kuidhibiti. Bado tunapigania kwamba fedha zisiibiwe, wafanyakazi wetu wa nchi hii walipwe mshahara mzuri unaoendana na ugumu wa maisha na gharama za maisha. Ndio kosa langu. MSD tumeomba mtaji ule, tukaweka msimamo kwenye Wizara ya Afya, mpaka waziri wa afya pamoja na waziri wa fedha wakatamka hapo hapo kwamba zimetoka bilioni 100 leo. Kwa hiyo wabunge mtuamini. Pamoja na kwamba bilioni 100 hazijatoka, lakini zimetoka bilioni 60. Na maslahi gani mimi yangu mimi binafsi katika fedha za MSD kama sio maslahi ya Watanzania pekee? Na maslahi gani mimi ya pekee yangu mimi Mpina na wanangu huko Mwamuge? Na maslahi gani kama sio maslahi tu ya wananchi wa Tanzania? Tumepiga, tunapambana sasa hivi, vifaa vyetu vingi vya kitabibu vikija hapa vinafanywa mbinu mbinu kule, vinauawa, vinakufa. Halafu watu wanaenda kuchukua vipimo vya X-ray, MRI, CT scan, wanaenda kuchukua private.
Kuwabana hawa wasimamizi kwamba hatutaki tena tusikie vifaa hivyo vinakufa bila utaratibu. Tukikuta vimekufa bila utaratibu, cha kwanza wewe ni kukufukuza, kukutimua. Na manufaa gani mimi Mpina binafsi? Tumepambana kukataa haya mambo ya watu wanakimbilia mpaka kwenda kuongeza makalio. Hospitali za umma zinageuka eti zinaongeza na zenyewe makalio. Kuambia kwamba hiyo nani starter. Hatuwezi kuwa na taifa la hivyo. Unaongeza makalio, yaani madaktari wawe bize kuongeza makalio huku wagonjwa wa figo hawana madaktari, wagonjwa wa moyo hawana makalio, hawana matibabu. Hapana, ndio kosa langu. Tunataka hospitali zetu za umma zishughulike na mambo ya magonjwa yanayowasumbua Watanzania, na rasilimali ndogo tulio nayo ijikite katika hilo, na sio haya mambo mengine haya ya starehe ambazo hazina tija yoyote. Nimetafakari kwa zaidi ya masaa 120 baada ya hukumu hiyo kutolewa ya kufukuzwa bungeni tarehe 24 Juni 2024, ambapo nawashukuru wananchi wote wa jimbo la Kisesa kwa kunivumilia katika kipindi hiki chote, na nazidi kuambia kwamba niko pamoja na nyinyi. Endeleeni kuvumilia katika hiki kipindi kigumu, na mimi nitakuja pia jimboni kufanya mikutano ya kuendeleza mapambano yetu ya kuleta maendeleo, na mkae mkijua kabisa kwamba niko imara tu ya kuendelea kuwatumikia kwa nguvu zote na uwezo wote na niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kuhakikisha kwamba ilani ya chama chetu cha Mapinduzi na mahitaji ya wananchi wetu wa jimbo la Kisesa imefikiwa. Lakini wananchi wengi wa sehemu mbalimbali nje ya jimbo la Kisesa wengi pia wamekuwa wakipiga simu kunitia moyo, kunipa faraja na wakiwa na hofu sana kwamba huenda haya niliyofanyiwa nitakuwa nimevunjika moyo sana katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Nataka niwaambie wananchi wote wa Tanzania kwamba haya yote ambayo niliyotendewa hayawezi kunitoa kwenye mstari wala hayawezi kunirudisha nyuma katika harakati za kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Nimesoma vitabu vitakatifu, nimesoma habari za Yesu, nimesoma habari za Mtume Muhammadi na wengine akina Daudi na wengine akina Danieli. Nimeona mimi sio wa kwanza. Nataka niwahakikishie kwamba nitaendeleza mapambano ya kuhakikisha kwamba haki na maendeleo ya taifa letu yanapatikana, na hayupo wa kunikatisha tamaa. Sijawahi kushindwa wala kuogopa kazi ninayo ya aina yoyote ninayopewa. Nina imani pia kuwa penye nia pana njia. Baada ya kutafakari kwa kina mazingira na kilichotokea kwenye kamati ya bunge, nimeamua yafuatayo. Moja, kupeleka malalamiko yangu ya kuondolewa bungeni kwa uonevu na kutokutendewa haki na spika wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwenye vyombo vya sheria ili vikapime na kutoa haki kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi. La pili, kumpeleka mahakamani Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na Bodi ya Sukari chini ya ibara ya 26 na ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo cha kutoa idhini.